Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia nambari 1 nchini Tanzania, Fadhili Majiha ameweza kuingia kwenye headline ya vyombo vya habari mbalimbali na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa kauli ya kishujaa ambayo ameweza kuwafikirisha watu na kuweza kutoa mitazamo yao tofauti tofauti. Fadhili Majiha wakati akifanya mahojiano aliweza kuweka wazi mipango yake na namna ambavyo ameweza kuusaka ubingwa wa WBC in Africa na namna ambavyo amekuwa na malengo ya kuweza kufika mbali zaidi. Kwa sasa tunafahamu baada ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Bongani Maharangu na kutoa taji la WBC in Africa, Fadhili Majiha kutoka nyota 3 ameweza kuongezeka kwenye viwango vya dunia mpaka kufika nyota 4.5, huku akishika nafasi ya 7 kidunia kati ya mabondia 1056 kwenye division ya Bantam, huku ndani ya taifa la Tanzania akiongoza kwenye division hiyo, yani akishika nambari 1. Wakati akizungumza, Fadhili Majiha aliweka wazi kwamba kwa sasa yeye ndiyo bondia nambari 1 hasa hasa katika viwango vya dunia, na amesema kwamba kwa sababu yeye yuko top pale juu, haoni kama kuna haja ya kuweza kupigana na bondia ndani ya taifa la Tanzania. Yeye kwa upande wake anaamini ya kwamba kwa sasa anapaswa aletewe mabondia wenye hadhi ya juu tofauti na yeye. Kaweka wazi akasema kwamba kwa Tanzania alikuwa anapewa upato kucheza na Ton Rashid, lakini kwa sasa hamtaki tena Ton Rashid kwa sababu Ton Rashid kiwango chake kiko chini na yeye kwa sasa yuko kiwango cha juu. Wakati anapigiwa upato kucheza na Ton Rashid, wakati huo alikuwa na nyota 3, wakati huku Ton Rashid akiwa na nyota 3.5, lakini kwa sasa yeye ana nyota 4.5. Haoni kama kuna sababu kubwa ya yeye kucheza na Ton Rashid kwa sababu anaamini amempita mbali sana. Kwa hiyo sasa baada ya kumkataa Ton Rashid, wakati enza nyuma alikuwa akimtaja Ton Rashid ni mmoja kati ya mabondia ambao ana ndoto wa kupigana nao. Watu wameweza kumtafsiri kama ni bondia ambaye baada ya kupata matokeo haya ameanza kuwa na ujivuni. Kwenye baadhi ya maoni ambayo watu waliweza kuweka wazi kile ambacho amekizungumza Fadhili Majiha baada ya kutaka mabondia kutoka mataifa mengine, akajitokeza God akasema huyu mwamba ashaanza kupata mashabiki, ila kwa ushauri wangu inabidi apate mentor wa karibu kumwelekeza namna ya kuzungumza na umma. Watanzania hawapendi mtu anayevimba sana. Kama focus yako ni kupambana na Boxrec na wenye renki za juu, wasilisha taarifa yako kwa umma kwa uzuri, sio kusema boxer wenzako wabovu, hakuna kama wewe. Utarudia mistake aliyoifanya Hassan Mwakinyo na utawagawa mashabiki wako. All in all, Majiha in Tanzania ni boxer mzuri, big up, kama ameweza kuandika ujumbe kama huu. Lakini pia Ali Mwachi akawa amejitokeza akasema kwamba Mwakinyo alisema maneno kama haya, mwisho wa siku kaandamwa mpaka kashushwa viwango, japo maneno yako ya kimalengo na ni sahihi kusema kama ambavyo alikuwa anasema Hassan Mwakinyo, lakini nakushauri usijivune sana kwa sababu hata Hassan Mwakinyo unaona kilichomtokea. Sasa kwa kauli ya Fadhili Majiha ni wazi kwamba ni bondia ambaye ana nyota 4.5. Yeye kwa upande wake anaona hana haja ya kucheza tena na mabondia ndani ya taifa la Tanzania. Kiangalia Hassan Mwakinyo kwa sasa hana hadhi ya kucheza na Fadhili Majiha. Ameweka wazi kwamba kwa sababu Hassan Mwakinyo ana nyota 2. Kimwangalia Mfaume Mfaume, kimwangalia Tua Kasim Kiduku, kimwangalia Ibrahim Class, Salim Mtangi na mabondia wengine wote wazuri ndani ya taifa la Tanzania, Fadhili Majiha amesema mkae pembeni, bado hamjafika level ya kucheza naye. Je, kwa kauli hii ya Fadhili Majiha, kwa upande wako wewe ulikuwa na maoni gani na huu ushauri ambao amepewa Fadhili Majiha baada ya kuweza kupata matokeo mazuri ambayo yamemweka juu kwenye mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania, lakini pia hata kiduniani? Tukutane hapo kwenye comment.
Promoter alituambia kuhusu kupokea baadhi ya ofa za watu ambao wanataka kupata nafasi ya kwenda ku challenge huu mkanda wa WBC Africa ambao ulishinda. Ziko ofa za ndani, ziko ofa za nje. Tuanze kwenye ofa za ndani. Kuna watu wanakutaka, wanataka kupata nafasi ya ku challenge huu mkanda wa WBC.
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kwa ofa za ndani, kwa sababu na imani kubwa sana Tanzania hamna bondia kama mimi. Kwa hiyo wasijisumbue kabisa. Mimi future yangu kuangalia mbele kwa sababu hamna nilomwacha Tanzania.
Wapo wengi mabondia.
Kama nani?
Wapo wengi sana, wapo wengi ukianzia huko juu, sio kwenye heavyweight akina Mandonga, sio mabondia nao kushuka huko chini.
Hao ni mabondia tunazungumzia kwenye uzito wangu na ndio maana wanaomba ofa.
Wakina uzito wako nakuja huko, nakuja huko, nakuja huko. Chini kwenye uzito wako kwenye Super Bantam hapa. Yako majina mengi wakiwemo wakina Tony Rashid ambaye ni bingwa wa ABU Africa.
Na mara ya mwisho nilikaa na wewe hapa tukazungumza, watu walikuwa wakizungumza kwamba wanatamani match up ya Fadhili Majiha na Tony Rashid, ukasema wewe haukatai kazi, lakini bahati sio bahati ya kutokea ile kazi.
Yeah.
Na Tony ni mmoja kati ya mabondia ambao wako pia kwenye huo uzito, na bila shaka nafikiri kama bondia ninaamini ni miongoni mwa watu ambao wanatamani labda pengine kupata nafasi ya kufanya hiki ambacho ulifanya, kumiliki hiki ambacho uko nacho.
Yaani kifupi ni waambie wa Tanzania. Sawa bwana. Kwa mabondia wa ndani hamna alomwacha. Tony hana vigezo vya kucheza na mimi. Yaani mimi nahitaji mabondia wenye talent kubwa walionizidi mimi uwezo aniletee hapa ndani.
Kwa Tony hana.
Yaani hana uwezo wa kucheza na mimi. Na siwezi kucheza na mabondia design hiyo kwa sababu mimi ndo top number 1 Tanzania. Hakuna bondia yoyote zaidi ya kwangu mimi. Kwa hiyo siwezi kucheza na mabondia ambao rank yao iko chini sana. Nahitaji focus kwa sababu nataka kipindi mimi namtafuta Bongani alikuwa kidogo kanizidi vitu. Mimi nilikuwa na nyota 3, yeye alikuwa na nyota 3.5.
Nani huyo? Bongani Malango.
Bongani Malango. Kwa hiyo kabisa ana faida. Kwa hiyo nilipompiga Bongani, rekodi ikiingia mimi bado nazidi kupanda juu. Kwa hiyo siwezi kuwahitajia, na nataka watu waliokuwa juu. Tunafikaje kufika nyota 5 au tunafikaje kuitangaza Tanzania kama wapo mabondia ambao wanaweza kufikia rank ile kina Mayweather, kina Manny Pacquiao. Lazima tukutane na watu wagumu ambao wako juu. Tanzania sijaona bondia kucheza na mimi. Bado sana.
Kwa kwenye kilo 55 wafute hayo mawazo.
Wafute kabisa. Yaani wafute kabisa. Mimi nadili na watu ambao nataka mimi nifike pale ninapopahitaji. Kwa sababu wapo mabondia wengi na tumekutana nao mabondia wengi ambao wenye renki kubwa. Leo hii mimi nimecheza na Marlon Tapales. Na hii miezi ya karibuni anacheza na Oya. Mimi nimempiga kwao Marlon Tapales raundi 12.
Na wewe nue.
Ya, akaja akabebwa. Kwa hiyo mimi ndoto zangu kukutana kama na watu kama Yeah?
Ushacheza naye yule bwana. Ushacheza naye yule bwana.
Marlon Tapales nimecheza naye, nimemaliza naye raundi 12 kwao Philippines. Leo hii anacheza na Naoya. Kwa nini mimi mnipe mabondia hawa ambao wabovu kina Tony sio kina nani? Ni kitu ambacho hakipo. Mimi nileteni wale kina Naoya. Yaani kama kunapatikana nafasi hiyo. Naiomba sana serikali yani waweze kuwasupport mapromota ambao sisi wanatuendeleza ili tukutane na watu kama wale. Yeah.
Fadhili katuambia hapa hakuna fursa kwa Mtanzania yoyote kwa sababu wengi hawapo kwenye level ambayo yeye yupo. Kwa hiyo hakuna fursa na tusitarajie kwa mujibu wa Fadhili Majiha. Kwa hiyo unasemaje? Au wewe uko tayari kupokea ofa yoyote ambayo itakayokuja?
Ya bongo?
Yoyote, yani yoyote, hiyo ni bongo
Kwa kibongo bongo mimi kiukweli kwa level ya Majiha sitamani hicho kitu. Moja, unajua kuna mabondia ambao wanafikiria sasa hivi waliokuwa nje ambao Majiha kapigana nao, wengine wamebebwa kwao. Leo kidogo hata akiniambia bwana yeye tunawaleta Uingereza akina Paul Bwakila aje acheze nao, mimi nitafurahia sana unajua. Yaani sio kwa level zetu, mimi natamani kuona level ya juu ujue. Sio level hizi ambazo tupo sasa hivi unajua. Kila siku tupo kwenye level za chini ili iwe nini? Mimi natamani sasa hivi tufanye kitu ambacho kiko kikubwa sana. Promoter Mtanzania unaonisikiliza mimi Kwame mwenye staili zaidi ya 18 ya kuwakabili wapinzani. Bwana, hebu tuleteeni mabondia waliokuwa bora. Natamani kuona Majiha anacheza nyota 3.5, nyota 4, nyota 4.5, nyota 5. Uwezo huo upo na tuna uwezo wa kuwakabili hao watu. Anachokisema Majiha ndo kitu ambacho kipo kwenye management kubwa ambayo sisi tunayo kwa sasa hivi. Hebu kwa sasa hivi tubendi kwanza mabondia wakali, tuone tunafanyaje kwenye
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.